Mohamed Hamisi Lukonge, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wa Mkoa wa Mwanza. Leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2024, Jumuiya ya Wazazi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza tumefika kwenye kisiwa cha Bezi kuadhimisha kuzaliwa kwa CCM kutimiza miaka 47. Moja ya majukumu tulionayo katika jumuiya ya wazazi ni kusimamia pia elimu, malezi na mazingira. Kwa katika kulinda mazingira kama ambavyo maelekezo yanavyoelekeza, moja ya majukumu ya jumuiya ya wazazi, tumeamua kufika kwenye kisiwa cha Bezi. Muda mwingi jamii nyingi huwa hawapendi kufika visiwani, lakini visiwani kuna watu wanaishi na visiwani ni sehemu ya mazingira ya dunia. Kwa hiyo sisi tuliona kama jumuiya ya wazazi siku ya leo tuitenge rasmi kuja kuzungumza na watu wa Bezi, lakini tuwahamasishe kupanda miti na watunze mazingira. Ukiangalia kisiwa chetu cha Bezi sehemu nyingi hakuna miti ya kutosha. Kwa sisi kama jumuiya ya wazazi mkoa wa Mwanza tuliona tutenge hii siku maalum kabisa ya kutimiza miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi kuja kupanda miti Bezi kwenye shule ya msingi Bezi. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi wa Bezi na Watanzania kwa ujumla, tutunze mazingira. Mazingira ni uhai. Kwa hiyo tunapoharibu mazingira tunapoteza pia uhai wetu sisi wenyewe wanadamu. Kwa hiyo miti ambayo tumeipanda leo, tumepanda miti mchanganyiko, miti ya matunda na miti ya vivuli, miti ya mbao na miti mchanganyiko. Lakini yote tumeshirikiana na watu wetu wa TFS katika kutekeleza hili jukumu. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa kisiwa cha Bezi kwa ujumla, miti ambayo tumeipanda leo itunzwe. Tumepanda miti zaidi ya 200 na kitu. Sasa tuna utamaduni tukimaliza kupanda tunaisahau swala la utunzaji. Kwa hiyo niwaombe, nimuombe mwalimu, niwaombe viongozi wenzangu wa jumuiya ya wazazi kata ya Kayenze, hasa katika huu mtaa wa kisiwa cha Bezi, miti tuliyopanda leo itunzwe.
Kwa jina naitwa Doto Omari, katibu wa wazazi mkoa wa Mwanza. Sisi kwa ujumla jumuiya ya wazazi mkoa tumefika katika shule hii ya Bezi. Lengo na madhumuni ni maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 47, na tumefika hapa kuzingatia mazingira na tumekuja kupanda miti kwa taratibu na sheria. Pia tumekuja kuonana na watoto tujue maendeleo ya shule na nini kilicholetwa katika shule hii kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kisiwa hiki nadhani kiko katikati ya maji. Katika utendaji tumeona tuwape kipaumbele kama viongozi wa jumuiya katika maadhimisho haya, ili na wao wanachama wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake waone kama wako nasi katika maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi.
Naitwa Alex Julius, ni mhifadhi misitu wilaya Ilemela. Kwa niaba ya kamishina wa hifadhi wa misitu Profesa Dos Santos Layo, tunashukuru sana jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu kila wanapofanya kuadhimisha miaka ya kuzaliwa kwa chama hiki wamekuwa wakishirikiana na sisi katika kutunza mazingira. Hata mwaka jana tulipanda tena miti kwenye shule moja kule Busenga, na mwaka huu tumekuja hapa Bezi, na ni chama ambacho ukiangalia hata rais wetu Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais alivyokuwa mwanamazingira shupavu, alisaini ule mkataba wa kupiga vita mifuko ya nylon. Hiyo ni inadhihirisha alivyo mwanamazingira, na tunamuunga mkono katika shughuli yake ya kutunza mazingira. Na tumekuja kwenye kisiwa cha Bezi, kwenye shule ya msingi ya Bezi kuja kupanda miti ni kwa ajili ya kutunza mazingira, ili waona hata miti michache ambayo ipo, unaona kabisa hata tulivyokuja hapa wengi tumekimbilia kwenye vivuli vya miti. Unaona umuhimu wa mti.